Bodaboda kuna mambo mawili. La kwanza, wanahitaji elimu ya usalama barabarani kama ambavyo mmeona na siku za karibuni imekuwa inajitokeza sana, limeanza kujitokeza swali la kwamba je, bodaboda ni ajira au sio ajira? Na kama bodaboda ni ajira, basi inabidi tuangalie ni namna gani tunawalinda wale watu wenye bodaboda na abiria wao. Kikubwa ambacho kinajitokeza, la kwanza la muhimu sana ni kuhimiza matumizi ya kofia ngumu kwa bodaboda na abiria wao, kwa kuwa hili pia ni takwa la kisheria. Lakini pamoja kwamba ni takwa la kisheria, limekuwa halisimamiwi ipasavyo na askari wetu na watu wengine. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwahimiza madereva wa bodaboda na abiria wao kuhakikisha kwamba wanavaa helmet, kwa sababu helmet zinawakinga dhidi ya ajali. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni elimu. Tuendelee kwa kuwa bodaboda sasa inaonekana ni sehemu ya ajira isiyo rasmi, lakini pia ni sehemu ya usafiri uliokubalika katika nchi hii, basi kuna wajibu na haja ya kulinda usalama wao kwa kuhakikisha wanaendesha vizuri. Wazingatie alama za barabarani, wafuate matakwa ya mwendokasi yanayohitajika kwenye mahali mwafaka, lakini waweze kuwa ni watu ambao wamebobea kwenye udereva, kwa maana wana leseni ya biashara na leseni ya udereva. Kwa hiyo haya yote maana yake kama ili aweze kupata leseni lazima apite kwenye yale mafunzo na kwenye mafunzo yale atajifunza, na hasa tunataka wajifunze ni kuhusiana na udereva wa kujihami, kwa sababu usipokuwa unaendesha huku unajihami wewe na usalama wako, basi ajali zitatokea. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, kuzingatia elimu ya usalama barabarani, kuzingatia alama za barabarani na kuendesha kwa udereva wa kujihami.
Ili tuweze kuleta heshima katika tasnia yetu, tunapaswa kuepuka zile tabia ambazo zinatufanya tudharaulike. Kwa mfano, sheria inakataza usiendeshe ukiwa umelewa, usiendeshe ukiwa mchafu na mambo kadhalika wa kadhalika. Lakini ukiangalia waendesha pikipiki wengi wanafanya hayo, kwa kitu ambacho kwa kweli yanaharibu kazi hii, na wakati mwingine hatupati abiria hasa walio wastaarabu kwa sababu ya mionekano yetu. Kwa lakini kumbe kama tutaendesha vizuri, muonekano wetu kawa kupendeza. Kweli haikatazwi mwendesha pikipiki kuvaa suti, alimradi tu pale juu uweke koti na reflector na helmet. Nataka nikwambie tutapata wateja wazuri. Kwa hiyo uchafu si kitu kizuri, lakini vile vile muonekano, kuendesha ukiwa umelewa, ustaarabu na matusi. Wengine unakuta vijiweni anaropoka lugha ambazo sio za staha. Sasa mteja anapita pale atakuacha wewe, anachukua mwingine. Kwa hiyo kimsingi tukiyafuata hayo tutakuwa tumeheshimisha kazi yetu ya uendeshaji wa pikipiki.